Nitaka niseme hapa hadharani, muda haujafika. Wale ambao wanaendelea na jambo hilo, basi kwa mapenzi makubwa waache mara moja. Tuache wabunge wetu wafanye kazi zao, madiwani wetu wafanye kazi zao. Muda ukifika, dirisha lile likifunguliwa, mtaenda wale ambao mnahitaji. Sasa hivi msituharibie. Na mimi nitamke hadharani, mlezi wenu, mimi nakuwa si mtu wa kupinda pinda hivi. Mimi tunakuwa na nyoka hivi. Wale ambao nishafanya nao kazi wananielewa. Wewe wacha ubebe, kama una mtu wa kukubeba mwacha kubebe. Na kitu ukibeba tafuta size yako, sio ukabeba alafu akawa mzito sana akakuvunja hii nyonga. Lakini akija huko tutamalizana naye. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye anavunja nidhamu ya chama. Hatuwezi. Hatuwezi. Kwa hiyo ukiona mtu ana nia hiyo, ameanza mambo hayo, huyo sio peke yake. Huyo ana mtu huku nyuma anambaka. Aidha anaweza kuwa mlezi, anaweza kuwa mwenyekiti wa mkoa, anaweza kuwa mwenyekiti wa wilaya, anaweza kuwa kamisa wa mkoa ama wilaya ama mwingine yoyote. Niwaambie wale wote walio na nia njema, unajua nia saa nyingine inabaki tu, na unasema mimi miaka 2 ikiisha nitaamua kugombea udiwani, si ndivyo? Basi endelea kuireserve hiyo nia yako, usiharibu utaratibu. Ukianza kupita pita sasa hivi, sisi tunakuona mtu usiyefaa, na hii ndio unajidisqualify wewe mwenyewe kwamba hufai kabisa. Na amesema hapa mkuu wa mkoa na mwenyekiti, mimi nikwambie mwenyekiti wa mkoa, ikifika huo muda hakuna mfano. Aliyokuwa ameshindwa kuweka nidhamu ya chama, malizaneni naye huko, na mimi mlezi wenu nitasimama mpaka dakika ya mwisho.